Kwenye chumba chetu cha habari. Kumbuka unaweza fuatilia taarifa hizi moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii, ukurasa wa Facebook na kule mtandao wa X ni @KBCChannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Mtazamaji, Lensa Odingo atanisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa ishara. Naomba tuandamane hadi tamati. Rais William Ruto hii leo alipokea stakabadhi za utambulisho kutoka kwa mabalozi wanane ambao sasa watawakilisha mataifa yao hapa Kenya. Kwa mara ya kwanza mabalozi wa Slovenia na Uzbekistan pia waliwasilisha stakabadhi zao. Kiongozi wa taifa aliwaidhinisha mabalozi hao kuendeleza matakwa ya nchi zao katika himaya za Kenya kwa kukuza ushirikiano na maazimio ya mataifa hayo mawili.
Ukraine is ready to share its experience in agriculture, security, education, and digital technologies. Together we can work on sustainable development and environmental protection.
This year, we celebrate 48 years of the establishment of diplomatic relations between Mexico and Kenya. Today, we seek to deepen our cooperation in priority areas.
My appointment as the first ambassador of the Republic of Uzbekistan to Kenya marks a significant milestone in our bilateral relations, reflecting our shared commitment to a comprehensive and forward-looking partnership.
Slovenia, as an export-oriented country, and its companies usually select Kenya as the first entering market in Africa due to its trustful business environment.
I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your country within Kenya's territory by fostering the bonds of friendship and promoting to the widest possible, within the law, the mutual aspirations of the peoples of our two nations.